Congratulations to the technical team, the support staff, and the players for giving out a good show and having the heart to make sure that we qualify.
Last day we met at the airport, you told me you want to be the part of the team, to make history with the team, and today you are the part of it.
Yeah,
Just tell me one thing.
it's a great feeling. It's a great feeling, once in a while, history has to repeat itself, and I'm grateful to be part of this history. Congratulations, Hongera.
Poleni sana kwa matokeo ambayo mmeyapata leo Habiba.
Asante, shapoa, lakini vitu vya kawaida.
Nadhani leo mmekwama wapi?
Mimi na imani hatujakwama kwa sababu mchezo ulikuwa umepangiliwa jinsi ulivyopangiliwa na tulikuwa tunategemea tupate ushindi zaidi ya magoli mawili au kuendelea. Ehe. Kiasi kwamba imeleza nikasema kama imetokea tu accident, lakini najua kwamba Yanga huwa hashindwi na jambo. Wako vizuri katika mpira.
Yanga hii imeanza kuonyesha wasiwasi mapema kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kwa wapenzi wa soka kwa hiki ambacho kimetokea dhidi ya Ihefu.
Yeah.
Unadhani Yanga itaweza kufanya kile kilichokifanya msimu mwaka jana?
Itaweza, na imani hiyo, na itazidi kupata matokeo zaidi na zaidi. Yaani zaidi na zaidi itapata matokeo na imani tutazidi kuwa bora. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika mchezo.
Unadhani kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba Yanga msimu huu iko vizuri, mchezo wote unaokuja mbele yao watashinda, mkilinganisha na mtani wenu Simba, labda leo kuna kitu cha kuzungumza hapa mwananchi?
Mimi na imani kwamba mimi nilikuwa nategemea kwamba yani katika wachezaji wa Yanga kwamba tutategemea tupate magoli zaidi na zaidi. Lakini nimejikuta tulivyofungwa, aisee, ndio nimejikuta nimeloa kabisa, sikutegemea hiyo hivyo. Kwa kweli nimelipokea, lakini katika kulipokea bali nimeumia mpaka sasa hivi. Kwa nini Yanga imefungwa? Na mimi katika imani yangu nilikuwa nategemea kabisa tupate magoli zaidi ya zaidi ya matatu kuendelea mbele, aidha mawili na kuendelea. Lakini mimi naweza nikasema ni mchezo wa kawaida kwa sababu najua kwamba hawa ni watu wadogo wasingeweza kutufunga sisi. Ni vitu vya kawaida katika mchezo.
Vitu vya kawaida.
Yeah.
Kumbe kuna vitu vya kawaida kwenye mchezo.
Ni vitu vya kawaida, naweza nikasema ni vitu vigumu, lakini najua kwamba Yanga ni timu bora na Yanga ni timu kubwa. Ehe. Tofauti na Simba. Naweza nikasema ni watani hao.
Sasa mbona Simba akiteleza mnasema kwamba sio vitu vya kawaida? Mnasema watani wenu wabovu. Leo inakuwaje vya kawaida?
Naweza nikasema hivi kwamba Yanga na Simba, Yanga ni timu bora. Naweza nikasema zote ni timu bora, ila kwamba tatizo ya wenzetu watani wetu kama Simba huwa wanaongea sana. Afu siku zote katika mpira Yanga wako vizuri. Naweza nikasema na Simba wako vizuri, lakini huwa anaongea sana kwa kweli. Mimi naweza nikasema kwamba kwa hili la leo ni kama imetokea tu. Lakini kwamba tulikuwa tunategemea kwamba timu zilivyokuwa zimepangiliwa tungetoa kwamba nini, tungetoa ni ushindi. Na tunge
Imekuwa unategemea kwamba Yanga itakuja kudondosha mchezo dhidi ya Ihefu? Kwa Yanga hii ambayo tumeiona kimataifa na mechi za mwanzo za ligi.
Yeah.
Kuna unategemea Yanga kufungwa?
Hapana, no. Sitegemei Yanga kufungwa. Nilikuwa nategemea Yanga tunatoboa. Tunapita yani.
Labda unadhani kwa mchezo leo ulivyoutazama, unadhani ni wachezaji gani ambao wamecheza chini ya kiwango na kusababisha haya yote kutokea?
Wachezaji walo?
Cheza chini ya kiwango.
Ni kawaida tu. Mimi naweza nikasema yani da, kwa kweli nimejisikia vibaya mpaka sasa hivi. Hata mwandishi wa habari unaniuliza hapa siko poa, nimevurugwa kiakili kidogo. Kuona kwamba Yanga tulivyofungwa tumeipokea mpira wa leo, hatukutegemea kama tutafungwa. Kiukweli tulitegemea tupate magoli mawili na zaidi na zaidi.
Na Mayele ndio kwamba pengo lake limeanza kuonekana.
Nani?
Fiston.
Ni kawaida, hata wachezaji wote mbona wameanza kuonekana. Ni kawaida.
Mbona kama Yanga imekufanya hauna furaha ni kweli kweli, yani inaonekana kabisa.
Hapana. Mimi naweza nikasema naitetea timu yangu kwa sababu ni timu bora na mchezo kufungwa ni vitu vya kawaida. Ehe, na matokeo kupata, unaweza ukapata matokeo yes au yakawa no. Kwa hiyo ni mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo tumepokea hivyo kwamba tumefungwa, tumekubaliana na matokeo.
Kwa nafasi ya kumshauri labda kocha Gamondi kwenye mchezo ujao, unaweza ukamwambia kitu gani?
Mimi naweza nikamwambia awe na moyo, awe na imani, Mungu yupo na tutazidi kufanya vizuri.
Tutashinda. Na imani hiyo.
Mtani wako naye anacheza kesho.
Yeah.
Una kitu gani cha kumwambia?
Kwa kweli mimi naombea tu wasifunge.
Wafungwe.
Wafungwe naombea mimi.
Unaombea Simba afungwe. Na akishinda anakuzidi.
Sana tu yani. Hawezi kunizidi. Mimi naweza nikasema anizidi kama Yanga. Yaani hapana, kawaida.
Anakuzidi pointi? Kwa hiyo kawaida kuzidiwa pointi na Simba.
Kwa kweli mimi naombea kwa mimi binafsi watani wangu wa kesho wanavyocheza mpira. Mimi naombea tu bwana, kama watafunga tunaombea Mungu. Ila kama watafungwa itakuwa kwangu mimi heri. Tafurahi.
Bwana Habiba, shukrani.
Haya.
Asante.
Sina hakika sana. Ndio kwanza tumefungwa mechi hii. Ugenini tunasema Yanga ugenini kama nyumbani. Tumeona Yanga imetoka hapa imeenda Rwanda, tumeona mpira iliyocheza. Imerudi hapa, mpira iliyocheza tumeiona. Kwa hiyo tusikate tamaa wananchi. Kikosi chetu ni kizuri na tutaendelea kufanya vizuri. Na hatimaye msimu huu bado wale mkia bado watasubiri sana.
Kama linaenda ukata mafuta hivi.
Yanga ile ikate mafuta kwa lipi sasa?
Imeonekana leo.
Kufungwa ndio mpira. Usitarajie hili tulilitarajia. Hata washabiki wa Yanga tulisema Yanga hii japokuwa inacheza vizuri, lakini ipo siku tutafungwa tena na timu dhaifu kabisa, na ndicho kilichotokea. EF huwezi kuifananisha na Yanga japokuwa imetufunga kiubora, quality ya wachezaji. EF huwezi kuifananisha na Yanga, lakini mpira ni mchezo wa makosa madogo madogo. Wametuini leo, wamepresi kwa nguvu, maana walikuwa wana press formula yetu sisi tunachezesha mabeki watatu nyuma. Leo wametuini, wana yule Ilafia sijui anakuja ana press, wanawahi mpira, wanapiga counter, muda mwingine wanapiga pembeni, wanaingia. Wametuini kwa leo, lakini si kama eti EF ni bora kuliko Yanga. Tunakataa, lakini leo lazima tukubali wametuini, wametufunga. Mpira mchezo wa makosa. Wana Yanga tukae pamoja, na hatuwezi kuwa mbali kwa mechi kama ile ya leo. Hatuwezi kuwa mbali, bado tupo pamoja, tunaifurahia timu yetu, tuna uhakika na timu yetu, tutafanya vizuri.
Wewe ni mwana Yanga Nadhani shida hasa katika timu yako leo ilikuwa sehemu gani?
kabisa. Shida leo mimi, kwa mimi sio mwalimu sana, sio mwalimu. Kwa mimi niliona kipindi cha kwanza kabisa kiungo yetu ilikata. Mipira mingi sana walikuwa wanaiwini pale wale jamaa. Lakini hatimaye na mwalimu hilo alikuja akaliona. Japokuwa alichelewa sana sababu ya Mauya kumuingiza Aucho. Aucho huwa anakabia juu, anazisaidia midfield. Mudathiri na Pacome huwa wanapishana. Lakini leo timu ilipotea kabisa. Pacome alikuwa anatokea chini.